Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Wengi wamekuwa wakisikia tume ya nguvu za atomiki wakijiuliza hii tume inahusika sasa na nini, na pamoja na mambo yote kwamba bado wenyewe wanaendelea kusisitiza kwamba Watanzania lazima waendelee kubaki salama na afya chini ya matumizi sahihi ya mionzi inatokana na teknolojia ya nyuklia duniani, ambapo kwa Tanzania yanaratibiwa na Tume ya Nguvu za Atomiki. Sasa leo tutaifahamu tume hiyo ya nguvu ya atomiki na ni mionzi gani hiyo ambayo wanairatibu na kuhakikisha kwamba Watanzania wanatumia na kunufaika na mionzi hiyo. Katika kuzungumza na kujadiliana na kupata ufafanuzi wa kina kuhusiana na jambo hilo ambalo nimelisema, ninaye kaimu mkuu wa kanda ya Afrika Mashariki wa Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania akijulikana kama Alex Muhulo. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Njema kabisa.
Kumekucha?
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo mazuri.
Ndiyo bwana. Sawa sawa. Naona duniani inasemwa sana matumizi ya mionzi, matumizi ya nyuklia.
Ndio.
Marekani amekuwa akitoa matamko kuhusiana na Irani. Tueleze kuhusiana na matumizi haya ya mionzi.
Ya, ndugu mtangazaji, kwanza kabisa ningependa kuelezea kuhusu Tume ya Nguvu za Atomiki.
Sawa.
Ambayo imeanzishwa kwa sheria ya mwaka 2003 ambayo inatoa mamlaka ya Tume ya Nguvu za Atomiki kuweza kufanya majukumu makuu matatu. Majukumu hayo, la kwanza ni kudhibiti matumizi salama ya mionzi ambayo yanatumika ndani ya nchi yetu. Jukumu la pili ni kukuza matumizi ya teknolojia ya nyuklia ndani ya nchi yetu. Jukumu la tatu ni kuishauri serikali kuhakikisha kwamba inaweza kutengeneza sera na miongozo ambayo itaweza kuongoza katika mazingira ya kutumia nuclear technology ndani ya nchi yetu. Na katika kufanya hizi kazi zetu tunakuwa na kazi kuu ambazo tunazifanya. Moja ya kazi kuu kubwa kabisa ambayo tunaifanya ni kuweza kufanya kaguzi. Tunafanya kaguzi mbalimbali katika sehemu ambazo zina vyanzo vya mionzi ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wako salama na wanaweza wakafanya kazi salama na pia wananchi wasiweze kuzurika. Kwa hiyo mfano mtu akienda kwenye sehemu ya kupigwa x-ray, sisi tunafanya kuweza kuhakiki na kuhakikisha kwamba mashine hizi zinaweza kutumika salama bila kuleta madhara Katika afya ya mwanadamu.
katika afya ya mwanadamu. Sawa sawa.
Lakini pia ukienda kuangalia katika ujenzi wa barabara, unapokuwa unataka kuangalia je, hii barabara yangu iko sawa, unatumia kitu kinaitwa moisture gauge ambacho kinajaribu kuangalia mgandamizo umekaa sawa na unyevunyevu uko sawa. Wakati wa matumizi haya watu inabidi wawe salama, kwa sababu wasipokuwa makini wanaweza wakapata kiwango cha miozi ambacho kinaweza kuleta madhara. Basi sisi tunafanya kaguzi na kuhakikisha kwamba wako salama. Lakini pia unapokwenda kwenye tafiti mbalimbali, watu wanapokuwa kwenye vyuo vikuu wanafanya tafiti mbalimbali, wanaweza wakatumia vyanzo vya mionzi ili kuweza kufanya tafiti na pia kufundishia. Basi tunahakikisha wakati wanatumia hivi vyanzo vya mionzi wanakuwa salama. Ila pia unadhani wewe unafahamu kabisa kuna teknolojia nzuri inatumika bandarini inaitwa midaki. Unafahamu midaki? Midaki ni skana ambazo zinamulika mizigo. Zikishamulika mizigo basi inatoa taswira, picha Kuna jambo.
kwamba kuna jambo pale.
Na ile picha inaonyesha ile mizigo iliyokuwepo mle ndani iko ya aina gani. Na mtu anaweza basi kufanya tathmini ya mizigo iliyotajwa kwenye makaratasi bila kufungua kontena. Sasa teknolojia hiyo inafanya kazi nzuri kabisa. Lakini pia unapokwenda kwenye viwanda vya vinywaji, unaangalia kuna viwanda vya vinywaji ambavyo vinatumia vimiminika ili kuangalia kile kiwango cha kinywaji kimekaa sawa, unamulika na teknolojia ya mionzi. Ukishamulika unaweza kuona ile level imefikia sawa bila kuwa na mtu ambaye anakaa anatoa chupa moja moja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haya maeneo mbalimbali ambayo teknolojia ya mionzi inatumika na sisi tunafanya udhibiti kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama.
Dunia imekuwa ikitoa matamko mbalimbali hasa Marekani kuhusiana na matumizi ya hiyo nuclear hasa kwa Iran. Nini hasa hapa wanachogombana? Hebu tu leo tueleze kabla hatujaweza kuendelea huku sehemu nyingine kuzungumzia matumizi hapa sahihi.
Ndugu mtangazaji, hizi ni changamoto ambazo zipo katika matumizi ya teknolojia ya nyuklia. Unapotumia teknolojia ya nyuklia upo uwezekano ukaitumia visivyo. Na duniani kuna shirika la nguvu za atomiki ambalo ni shirika mama linaloongoza katika matumizi ya teknolojia ya nyuklia. Na kuna mikataba nchi mbalimbali zina saini ili kuweza kuhakikisha kwamba unafanya matumizi salama ya teknolojia.
Sawa sawa.
Sasa pale nchi moja inapokuwa inafanya kitu ambacho hakiendi sawa Na baadhi ya makubaliano, hapo ndipo kunatokea changamoto ambazo zipo. Lakini sisi hapa Tanzania tumejikita vizuri katika matumizi salama kama ya kutibu kansa. Pale unapokuwa unaumwa saratani, unahitaji kupata tiba, basi teknolojia hii inatumika vizuri kabisa.
Saratani yani. Udhibiti wa teknolojia hii, udhibiti wa mionzi hii pamoja na matumizi ya nyuklia ikoje?
Udhibiti unaanza taratibu pale mtu anapokuwa na chanzo cha mionzi au anakuwa na kifaa cha mionzi anataka kukiingiza ndani ya nchi. Tunapata taarifa za kwanza kwamba mtu huyo anataka kuingiza kifaa. Kikishafika kifaa bandarini, kinakwenda wakati wa pili, anakuwa amepewa leseni ya kuingiza kibali wakiingiza hicho kifaa. Sisi tunafanya kaguzi ili kuangalia, je, kifaa alichoingiza kiko sawa. Hatua ya pili inakwenda wakati anataka kukisimika na kuweza kukitumia, anapewa kibali kingine ambacho kinaweza kuangalia, je, anasimika sawa sawa na ana wataalamu ambao wanaweza kutumia kifaa hicho. Basi atapokuwa katika hiyo hatua ya pili, anafanyiwa pia ukaguzi. Huo ukaguzi unaenda kuhakiki kwamba kile kifaa kimesimikwa sawa sawa, kinafanya kazi sawa sawa na kiko katika viwango ambavyo vimetajwa kwa mujibu wa sheria ya atomiki ya Tanzania. Lakini pia tunatoa huduma ya vifaa ambazo watu wanavaa ili kuweza kurekodi kiwango cha mionzi ili asiweje kutokea madhara. Hiyo ni katika kuingiza vifaa na kutoa. Lakini pia ili uwe na madhibiti salama, unatoa mafunzo. Kwa hiyo ni jukumu letu kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wawe salama. Na wiki iliyopita tumemaliza mafunzo ambayo yalifanyika kwa wiki 2 katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo tuliwatoa mafunzo kwa wafanyakazi wa bandari ili waweze kujua jinsi gani wanaweza kufanya kazi na kuweza kujilinda wasiweze kuathirika na mionzi pale wanapokuwa kazini.
Aha, sawa. Mlisha tangu kuanzishwa kwa tume hii hapa nchini, kuna tukio lolote ama incident yoyote ambayo ilitokea ikaleta madhara kutokana na matumizi ya mionzi ama nyuklia
Matumizi yetu yamekuwa salama sana ndani ya nchi kwa sababu udhibiti wetu umekuwa ni udhibiti mzuri sana. Tumeweza kudhibiti matumizi kwa kiasi kikubwa, pamoja na kwamba tuna kazi ya kukuza teknolojia, kwa sababu udhibiti wetu unaanzia pale chanzo cha mionzi kinapoingia, kinapokuwa ndani ya nchi, lakini pia kinapomaliza muda wake. Sisi tunakusanya vyanzo vyote vya mionzi, tunazihifadhi katika jengo maalum ambalo liko katika makao makuu ya Tume Arusha. Kwa hiyo yanahifadhiwa pale na ikiweza kuhifadhiwa yanaweza kutunzwa vizuri bila kuleta madhara. Lakini pia kuna jambo la msingi ambalo sisi tunafanya. Sisi tupo katika mlolongo wa biashara Tanzania. Kwa mfano, vyakula vinavyotoka na kuingia vyote vinaweza kupimwa mionzi ili kuhakikisha kwamba mlaji hawezi kuathirika kutokana na kula chakula ambacho kinaweza kuwa na uchafuzi wa mionzi. Hii inatokana na ajali ambayo ilitokea mwaka 1986 huko Chernobyl na mazingira kuweza kuchafuka na kuhitaji wa kimataifa kuweza kufanya udhibiti. Na tuna ofisi 21, 22 sasa hivi ambazo tuko nazo ndani ya mipaka yote ya Tanzania. Lakini pia tuna ofisi za kanda, tuna ofisi ya kanda Dar es Salaam, tuna ofisi ya kanda ya Mwanza, tuna ofisi Mbeya, lakini pia tuna ofisi Namanga. Lakini tuna ofisi hizi zinatoa msaada kwa ofisi 22 ambazo hizi zote ziko na wafanyakazi. Ili kuweza kuchangia katika mchakato wa kuweza biashara kufanyika vizuri, tulifanya mambo makuu matatu: kufungua hizo ofisi 22, kuweka vifaa vya kisasa katika hizo ofisi 22, yes, ili kuweza kufanya vipimo katika maeneo husika bila mteja kutufata.
vya kuratibu na kufuatilia?
Kwa hiyo mtu akitaka kupata huduma sasa hivi Mtambaswala anakwenda anapata huduma, anaweza kupima chakula. Mtu akitaka kupata huduma Zanzibar sasa hivi hahitaji kuja Dar es Salaam, kila kitu unamaliza pale.
Kila kitu umemaliza huko. Sasa
Na hivi vifaa tunatumia sasa hivi vinaitwa mini trace. Ni very quick na efficient. Kwa hiyo vinarahisisha kuweza kufanya biashara watu waweze kufanya vizuri. Lakini tumeongeza idadi ya wafanyakazi. Kama unavyoona huwezi kuwa na ofisi 22 bila kuwa na watu ambao wanafanya kazi.
afu sawa.
Kwa hiyo tumeongeza idadi ya watu wanaofanya kazi na tunataka kwenda zaidi kuweza katika mazingira ambayo tutaweza kutoa huduma kwa kutumia mtandao. Mtu aweze kupata moja kwa moja, ana apply kibali chake na anaweza kukiprinti hapo hapo. Kwa hiyo takriban kuelekea mwezi wa 10 tunaelekea kuweza kufanya mchakato huo.
Kwa hivyo kwa nilivyokuelewa kwamba hakuwahi kutokea tukio lolote lililosababisha madhara tangu kuanza kwa tume hii,
Haijawahi tokea tukio ambalo limesababisha madhara.
hajawahi kutokea.
Yeah.
Kuna mambo yanatajwa tajwa na ningependa kupata ufafanuzi kwako kwamba baadhi ya hii minara ambayo ipo ya simu ambayo ipo kwenye makazi ya watu ina madhara fulani hivi. Maneno yamekuwa yakisemwa sema hayo. Hili jambo hili la usahihi kiasi gani?
Yeah, hii minara inatoa mionzi ambayo inaitwa mionzi isiyo ionishi.
Mionzi isiyo ayonishi ni mionzi ambayo inatoa madhara ya pili. Kwa mfano, mionzi rahisi isiyo ayonishi ni kama minara, nyingine ni kama microwave. Unapotumia microwave unaweza ukaona inatoa joto, ina hiti. Lakini kuna mionzi ambayo ni ayonishi kwanza, ambayo hii ndio inaleta changamoto kubwa sana. Mionzi ayonishi ni mionzi ambayo ikiingia kwenye mwili wako au ikipita kwenye mada moja kwa moja inaweza kuanza kuleta uhusiano au interaction kati ya mada inayopita na yenyewe, na pale inapopita inakuwa imefanya madhara makubwa. Sasa hii mionzi unayoulizia ya minara ambayo sio ayonishi, sisi tumefanya tathmini pamoja kwa kushirikiana na wenzetu wa CCRA. Sasa tukafanya tafiti na tukagundua kwamba iko ndani ya viwango vya kimataifa. Kwa hiyo mpaka sasa hatuwezi kusema kwamba kuna madhara yoyote ya moja kwa moja ambayo yapo, kwa sababu tumefanya tafiti na hii tafiti inapatikana kwenye tovuti yetu, kwamba mtu akiingia kwenye tovuti yetu anaweza akapata hizi taarifa, akajielimisha na akaelewa utafiti ambao umekwisha fanyika katika swala linalohusu minara iliyoko ya simu Tanzania.
Taarifa juu ya utafiti Kwa hivyo bado hujakuwa specific ama hujaenda moja kwa moja kwamba ina madhara au haina madhara. Umeniacha bado.
Madhara yanayokuwepo ni secondary effect ambayo inatokana, kwa mfano kama unapokuwa unaongea na simu, joto kuongezeka, joto linaweza likakuletea kwamba ukajisikia sio vizuri, lakini ukapewa nini cha kufanya. Kwa mfano ukiongea na simu muda mrefu, jaribu kutumia headphone, unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Na pia mara nyingi hii minara ambayo ipo yenyewe inatokana na waves ambazo zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo madhara ya moja kwa moja mpaka sasa katika shirika la viwango, shirika la afya duniani hayajatajwa ambayo yanaweza kutokea kwa moja kwa moja, lakini kunaweza kutokea tu madhara ambayo ni secondary effect.
Kwa hiyo kuna madhara kiasi fulani kwa mujibu wa maelezo yako. Secondary effect ina maana kuna madhara.
Madhara kama nilivyosema, ndugu mtangazaji, ni kama hivyo kusikia kuna joto kidogo.
Yapo. Sawa. Sasa nieleze kwamba inatakiwa iwe katika umbali gani hiyo minara?
Lakini Kwa umbali, kwa sababu kwa tafiti kwanza ni kwamba unajua mtu anayekuwa karibu na mnara anakuwa salama kuliko ambaye aliyekuwa mbali, kwa sababu hii inakuwa ina frequency inatanuka kwa kadri inavyokuwa.
Kwa mujibu wa tafiti ambayo mmefanya.
Kwa hiyo mtu anapokuwa karibu anakuwa salama. Na pia kuna viwango ambavyo vipo kwa ajili ya establish hivi vitu, na pia wakati vinawekwa kuna uchunguzi wa pembenifu ambao ni environmental impact assessment unafanyika. Kwa hiyo sasa hivi sitaweza kusema exactly ni umbali kiasi gani, lakini inawekwa katika mazingira salama.
Sawa. Haya matumizi ya mionzi salama ni yapi hayo hasa ambayo nataka kutueleza leo?
Matumizi salama ya mionzi, tunapozungumzia mionzi inatumika sehemu mbalimbali. Inatumika kwenye viwanda, inatumika hospitalini, inatumika kwenye kilimo. Lakini ili uweze kutumia mionzi ni lazima uhakikishe usalama wa mtu. Hasa nazungumzia hii mionzi ambayo ni ayonishi, ambayo ukiingia kwa mfano unapopiga picha ya x-ray, picha yako inatokea ambapo unaona mifupa yako inatokea kwenye taswira ya picha na daktari anaweza kufanya uchunguzi wa kuweza kujua. Lakini lazima uwe na usalama. Kwa mfano mama mjamzito anakuwa na mtoto ambaye hatakiwi kupigwa mionzi. Kwa hiyo ili kuhakikisha usalama katika maeneo kama hayo, basi ni lazima kuzingatia utaratibu na viwango vilivyowekwa. Hapa ndipo tunapozungumzia usalama wa matumizi ya mionzi. Kwa mfano mfanyakazi ambaye anafanya kazi katika eneo la mionzi hatakiwi kupata kiwango cha mionzi ambacho kinazidi 10 microsievert. Sasa unapozungumzia hiyo, ina maana kwamba lazima uwe na taratibu kama kupata leseni, kuwa na mtaalamu aliyebobea, kuhakikisha jengo limejengwa vizuri, mionzi haivuji kutoka nje, kwa sababu ikitoka nje mfanyakazi anaweza kwenda kwenye kiwango cha juu. Na katika mionzi hayonishi basi unadhibiti madhara ili asije akatokea madhara baadaye kwa mtu ambaye yuko katika hilo eneo.
Na madhara yake ni nini hasa baada ya mionzi hiyo
Madhara yako ya aina mbili. Kuna madhara ya kwanza ambayo haya ni madhara yanayotokea baada ya muda mrefu kidogo. Unapata kiwango cha mionzi na baada ya muda mrefu unapata madhara ambayo inaweza kuwa kama kupata saratani. Lakini kuna kiwango kikubwa ambacho ukipata hapa sasa hivi unaweza ukapata kama kupata kuharisha, unaweza ukatoka nywele zikadondoka, unaweza zikadondoka, unaweza ukapata kidonda.
Nywele zinadondoka
Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yanaweza kutokea papo kwa papo, na haya madhara yanatokea hasa kwenye Kwenye ajali ambazo za vinyu vya nyuklia au chanzo cha mionzi kikubwa ambacho kinatumika labda kwenye tafiti kinapoweza kutumika vibaya au ikatokea exposure au kikawekwa kwenye sehemu ambayo watu hawajui nini kufanya na hichi chanzo cha mionzi. Ndio maana sasa tunahakikisha kwamba mlolongo wa udhibiti unaweza kukamilika kuanzia kinapoingia ndani ya nchi kwetu bandarini au airport, kinapokwenda kwa mtumiaji, kinapomaliza kutumika basi kinahifadhiwa vizuri, au kama ni kifaa basi unakiharibu kabisa ili kisiweze kutumika tena na kuweza kuhakikisha kwamba watu wako salama na wafanyakazi wako salama.
Kuna watu walishawahi kuandika, lakini sasa sijui ni kama ni kweli, kwa sababu huko hapa mwenyewe ningependa unifafanulie kwamba matumizi ya mionzi ambayo sio salama mara nyingine husababisha kwa mwanaume kupoteza nguvu zile za kiume.
Yeah, inaweza ikatokea ku matumizi, lakini hichi ndio kile tunachozungumzia kwamba kiwango cha kikubwa sana ambacho kinaweza kuleta madhara, ambapo inaweza ikaleta kuharibu mfumo mzima wa mwili wa mwanadamu. Lakini hizi ni kiwango kikubwa sana cha dozi. Na tunapozungumzia kiwango hichi kikubwa tunazungumzia hasa wakati wa ajali, lakini kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea kama mtoto wa jicho. Kwa mfano mtu ametumia chanzo cha muda mrefu akapata saratani ya mtoto wa jicho. Hii inaweza ikaleta matatizo katika afya.
Basi nakushukuru sana Bwana Alex Pius Muhulo kwa mazungumzo haya. Na labda tungeweza kusisitiza watu wa aina hizo za mionzi ambayo inafaa kutumika na ambayo haifai kutumika.
Yeah. Sasa tunachosema tu ni kwamba tunatoa rai kwa watu kuwa wanaweza kuhakikisha wanapokwenda kwenye sehemu ya vituo vya afya vinavyotoa picha ya x-ray au inapigwa picha ya scan au wanapoenda eneo ambalo kuna kazi ya mionzi inafanyika, watambue kwamba eneo hilo linakuwa na alama inayokuambia kaa mbali na mionzi ili uwe salama na uweze kujilinda. Usiweze kuingia sehemu ambayo imeandikwa usiingie. Hiyo inafanya kwamba unapokuwa kwenye eneo ambalo mionzi inatumika, basi unaweza ukawa salama na ukaweza kuwa safi na kuendelea na shughuli zako za kila siku.
Asante sana Alex Pius Muhulo kwa kushirikiana nami asubuhi. Asante sana. Nikutakie kila. Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami. Tulikuwa tukizungumzia masuala ya matumizi sahihi ya mionzi, kwa sababu katika jamii mbalimbali tumekuwa tukisikia watu wakinung'unika na kuto kufahamu ni mionzi gani sahihi ya kutumia na madhara yake ni yapi. Alex ameeleza vizuri sana asubuhi hii juu ya mionzi sahihi ya kutumia na kwa namna gani basi yanaweza yakaleta madhara. Mimi ni Jamal Hashim, bado utaendelea kuwa nami asubuhi hii. Asante sana.